Sela, mbona unanikera? Nikishalewa sitaki nigasiwe, niaje msela, mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong, nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong, nikishalewaga. I'm sorry if I did you wrong, nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong, nikishalewaga. Liwalo na liwe situmiza mtu, kwena liwe sijaniacha mtu. Ah, naimba. Ah, naimba. Liwalo na liwe situmiza mtu.
Harmonize ameweza kutangaza balaa lingine tena, na hii ni moja kati ya nyimbo ambayo huenda itakuwa kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizipenda design za nyimbo hii. Harmonize ametangaza amapiano nyingine. Wengi walikuwa wanategemea kuiona albamu yake baada ya kufanya Sandakalawe, lakini imeonekana wazi kabisa kwamba atafanya remix ya ngoma hii ambayo umeweza kuitizama hapo. Hii ni ngoma ambayo imeweza kufanywa na DJ Obza, moja kati ya ngoma ambayo imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya YouTube, lakini pia ni ngoma ambayo ukiifuatilia huko kwenye club imekuwa ikipigwa sana. Ni ngoma ambayo ina miezi 7 kwa DJ Obza ambaye yeye mwenyewe aliweza kuiachia na ina zaidi ya views milioni 4,700,000, na ni nyimbo ambazo kiukweli zimekuwa zikifuatiliwa na vijana wengi, wamekuwa wakipenda kusikiliza na kudansi nyimbo hizo. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweza kuachia hiko kionjo ambacho umeweza kukisikiliza hapo, na itakuwa ni nyimbo yake nyingine tena kwa mwezi huu ambao umekuwa ni mwezi wa mawe after mawe. Kiukweli ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameendelea kufanya kazi kubwa sana, na nimejaribu kumpitia huyu DJ Obza kumwangalia vizuri. Ukiachana na ngoma zake, labda huko Instagram anaweza akawa ni mmoja kati ya wasanii ambaye labda anakimbiza sana, lakini hapana, kwenye Instagram yake ana followers 19K, yani 19,000 tu na 200, na kiukweli ukilinganisha na Harmonize ambaye yeye ana zaidi ya followers ambao kiukweli unaweza ukawazidisha mara nyingi sana na hawa ambao anao DJ Obza. Yeye ana followers zaidi ya milioni 7 kwenye Instagram yake. Sasa sijui kuna mazungumzo gani hapo ambayo yameendelea mpaka Harmonize akaenda kufanya remix na huyu jamaa, na ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa kubwa sana kwa hiyo miezi 7. Ni ngoma ambayo ukipita club, ukienda sehemu yoyote imekuwa ikichezwa sana. DJ Obza aliweza kufanya ya kwake makubwa sana, lakini kukumbushe tu Sandakalawe ni moja kati ya nyimbo ambayo pia ina staili hiyo hiyo ya mapiano, na kama umeifuatilia vizuri ni nyimbo ambayo pia iliweza kufutwa kwenye YouTube ya Harmonize kutokana na kile ambacho kilikuwa kinasemekana kukopi ile beat ambayo ni ya mapiano ya ngoma ambayo jamaa tena aliweza kufanya. Sasa kiukweli imekuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa mashabiki wa Harmonize ambao wameendelea kufuatilia muziki wake mzuri, na hiki ambacho anaenda kukifanya kingine kimewashangaza watu wengi sana. Sijui unampa asilimia ngapi Harmonize kwa jinsi ambavyo ameendelea kutoa ngoma after ngoma after ngoma, na sijui wewe unamuona wapi kwa kipindi hiki kifupi ambacho ameendelea kuwaprove mashabiki zake kwamba kwa sasa anautawala muziki huu wa Tanzania. Sijui ni mimi nimesema, lakini pia ni mashabiki ambao wamekuwa wakitoa comment kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kutokana na jinsi ambavyo Harmonize ameendelea kuishi na mashabiki zake kupitia peji zake mbalimbali za huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa yeye kupitia Instagram yake ameweza kuposti, na baada ya kuposti akawa amewaomba mashabiki zake. Kwanza ameandika the club one more time them dead, umeelewa? Anataka comment zaidi ya 10,000 ili aweze kuiachia hii ngoma. So ni muda wowote tu ataiachia hii ngoma, na ni wakati wowote kwa mashabiki ambao wanamfuatilia wakae mkao wa kula kupitia Instagram yake, lakini pia kupitia YouTube yake, ambapo huwa mara nyingi ndo anaachia kazi zake huko ambazo mara nyingi pia zinafanya vizuri. Mara nyingi kazi yake imekuwa ni kuachia ngoma, lakini pia kiki zimekuwa ni sehemu ya muziki wake. Sasa Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwa sasa. Asilimia 90 hivi tunaweza tukasema, ukipita kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akizungumzwa katika namna moja ama nyingine, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akiwakonga nyoyo watu mbalimbali. Tumeona clip ambazo aliweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram za wale watoto ambao walikuwa wanasema kwamba wanataka kufanya kazi na Harmonize, lakini pia waliulizwa maswali kuhusiana na msanii gani ambaye wanampenda na wakawa wamejibu ni Harmonize. Sasa Harmonize baada ya kuona hizo video Akawa ameposti na kuandika maneno ambayo wengi wamesema ni vijembe na wengine wakasema kwamba jamani, mbona kama anamsakama sana Diamond Platnumz. Sasa Harmonize ameandika hivi baada ya kuposti hizo clip ambazo ni za watoto ambao walikuwa wanasema msanii ambao wanamfuatilia ni Harmonize. Nataka ninukuu hiki ambacho ameweza kukiandika. Harmonize anasema hivi: usishangae kuona walimwengu wakisema nimemnunua huyu mtoto wa miaka 3. Hii iwe funzo kwako wewe unayesoma, haijalishi watu wanaongea nini kuhusu wewe, usijibu wala usiumie. Alisema Kristu na Mtume Muhammad, wewe ni nani? Yaani alisemwa Mtume na Kristu, wewe ni nani usisemwe? Shukuru Mungu kwa yote, songa mbele kama jeshi anavyofanya. Let's get in the studio, I'm ready. Nami namba naimba na wewe. Oya, umeitazama? Akawa anamtagi hapa mmoja kati ya msanii wake ambaye ameendelea kufanya vizuri huko, anafahamika kama Killy, ambaye aliweza ku break up huko mitandao ya kijamii baada ya kufikisha views milioni 1 kwa ghafla sana, na watu wakatoa comments nyingi sana kwamba Harmonize anatumia maroboti, amenunua views. Kwa hiyo comments zikawa ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea kwa msanii wake Killy. Kwa hiyo kwa hiki ambacho ameweza kukiandika hapa Harmonize, wengi wamekitafsiri kama ni ujumbe kwa Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi, lakini baada pia ya kuachana, beef ambazo zilikuwa zinaendelea zimeweza kuwafanya watu wengi sana waamini kwamba huu ni ugomvi wa moto sana, na Harmonize ametumia ujumbe huu kuweza kumtumia Diamond Platnumz, na huenda wengi wanaamini kwamba Harmonize ni msanii ambaye anatafuta kiki na vitu kama hivyo, lakini kwa hapa ameweza kuwaaminisha kwamba mashabiki zake yeye hawezi kumlipa huyo mtoto mdogo ambaye ana umri wa miaka 3 tu, kwa nini amlipe na ili aweze kumtaja kwamba anamkubali Harmonize. Kwa hiyo akawa anajaribu kuelimisha wale ambao wamekuwa wakimzungumzia sana kutokana na jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwa sasa kila kitu ambacho kinatokea kinakuwa ni kiki, kila kitu ambacho kinazungumziwa mara nyingi watu wanakichukua katika negative way. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa wasanii mbalimbali kuweza kuwa prove mashabiki zao kwamba hili jambo limetokea ni la kweli. Ni kama vile ambavyo imetokea hiyo skendo ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Lina, ambapo Lina aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram na muda mchache tu aliweza kuifuta hiyo post ambayo aliweza kuiposti kuhusiana na yeye kutongozwa na Harmonize, na ikaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize alikuwa anamtaka Lina kimapenzi, lakini Lina akawa amemkataa, na sababu inasemekana ilikuwa ni ngoma ambayo walifanya Harmonize pamoja na Lina, lakini haikuwezekana kutoka. Hivyo basi baada ya kushindikana kutoka, Lina ikabidi sasa aweze kutoka nje na kusema mambo ambayo yalikuwa yanaendelea nyuma ya pazia ni sababu ya mahusiano ambayo ilisababisha Harmonize asiiachie hiyo ngoma, na ndipo hapo mambo yakazuka. Kwa hiyo baada ya Lina kuposti hizo posti, watu wakaamini ni kiki, lakini baadaye tena Lina akaweza kufunguka na kusema hawezi kukaa kimya kutokana na kile ambacho kinaendelea, hivyo imemsababisha yeye aweze kuzungumza ili watu waone kile ambacho kimemtokea baina yake na Harmonize. Lakini still watu wanaamini kwamba ni kiki na drama ambazo zimekuwa zikitengenezwa na wasanii hawa ambao tumezoea kuona drama zao, na tuliona pia story hiyo ilimfikia Mwijaku ambaye yeye aliweza kuzungumza na kusema kwamba Lina huo ni wakati wake sasa na yeye aweze kuachia nyimbo kwa sababu ameupata upepo wa Harmonize na mambo mengine kama hayo ambayo huenda watu wengi sana wameweza kufikiria katika engo kama hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kubwa kuliko ngoma mpya ya Harmonize, huenda itakuwa kubwa kuliko ile ya Sandakalawe. Tusubiri na tuendelee kusubscribe hapa kwa sababu tutakuletea update zote ambazo sisi mara nyingi tunafanya hiyo kazi. Subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.